Tukirejelea taarifa nyingine ni kwamba Grace Njoki, mgonjwa aliyezua vurugu katika jumba la Afya House na kukamatwa na maafisa wa polisi Alhamisi jioni, aliachiliwa mapema leo baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya saa 12 katika kituo cha polisi cha Capitol Hill. Grace aliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 10,000.
Kanda hii ya CCTV inaonyesha maafisa wa polisi wakimkamata Grace Njoki. Njoki alikuwa amefika katika hospitali ya Ladnan mjini Eastleigh kabla ya maafisa waliokuwa wakimwinda kumkamata. Njoki, mwanamke mwenye umri wa miaka 61, alikamatwa na watu waliodaiwa kuwa maafisa wa polisi katika hospitali hiyo na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill hadi Ijumaa asubuhi.
I asked them, if I have done anything wrong, why don't you just tell me? I come to the police station, I write my statement, I'm seeking medical treatment. They refused. And they told me, utaenda, upende, usipende. Actually, I felt I was being abducted.
Njoki alikamatwa kwa madai ya kusababisha vurugu katika jumba la Afya House katika kikao cha waziri wa afya Deborah Barasa na wanahabari, akilalamikia mfumo mpya wa afya wa SHA.
The lioness of SHA, the only crime she did was to go and remind the state, the deaf state operators, that I have paid for SHA and I am not able to receive the services that I have paid for.
Mgonjwa huyo ambaye alitarajiwa kufanyiwa upasuaji alidai kuwa mfumo huo mpya wa afya haufai kamwe, kwani hajaweza kupokea usaidizi wowote katika kupokea matibabu yake kutumia SHA. Njoki ameachiliwa mapema leo kwa dhamana ya pesa taslim shilingi 10,000.
Could they not reach out to me and tell me, we want to talk to you, come to our offices, instead of coming and manhandling me when I'm seeking medical treatment in a hospital? It is very unfair. It is very wrong. And me, I still insist.
Akizungumza nje ya kituo cha polisi cha Capitol Hill ambapo Njoki alikuwa akizuiliwa, wakili Ndegwa Njiru aliyekuwa pamoja na gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko na mawakili wengine alisema kwamba polisi hawakuwa na uhakika wowote kuhusu mashtaka ya kumwekelea Njoki.
They have decided to arrest the lioness of SHA, incarcerate her, and bring up trumped charges against her. The charges that are being labeled against the lioness of SHA are causing disturbances. And we are telling the state, bring them on. We are ready.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.